Mtu tukutane saa 1, ukimwandikia 1 AM, ha, atakuja saa, ukimwandikia 1 AM atafikiria ni saa 7 ya usiku. Atabadili majira na sheria. Sheria za Mungu zikabadilishwa. Halafu
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Danieli akaonyesha tena, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili.
na nyakati mbili na nusu wakati.
Unaona, anazungumza lugha moja. Kwa hivyo serikali hiyo ikatawala muda, wakati mmoja ni mwaka mmoja. Mwaka mmoja una siku 360 kulingana na Biblia. Miaka, kwa hivyo hii 360 ukipiga mara mbili, hii mbili inakupatia 720. Haya, nusu wakati ni nusu ya mwaka. 360 minus 2 ama divide by 2 inakuja 130. Kwa hivyo ukipiga toto ya hii inakupatia kitu kama hiki, inakupatia 1260 kwa pamoja 130, si 130, wait, 180 hapa, 180, 360 wakati nyakati mbili 720 na nusu wakati 180 inakupatia 1260. Kwa hivyo Danieli akaonyesha historia hii ya siku 1260. Hata Yohana wa Patmo alionyesha. Ufunuo sura yake ni ya 12, mwalimu wangu nimpatie aya yake ni ya 6. Ufunuo, Revelation, Ufunuo sura yake ni ya 12 mstari wake ni ule wa 6, 5 na 6. Soma mwalimu.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani.
Maandiko yanasema yule mwanamke, mwanamke ni kanisa. Kumbuka tunaangalia historia, tunaangalia historia ndio tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika kanisa na nje, ama katika sayari hii, maana watu wa Mungu wako katika dunia. Biblia inasema yule mwanamke, kanisa la Mungu.